Nadhani kwanza tulipoteza nafasi za mapema kama mbili hivi, zile ziliweza kutuweka kwenye mazingira ya kuonyesha kama kumekuwa na mshtuko kidogo. Walivyokuja kwenye eneo letu la kushambulia, tuliweza kuokoa ile free kick ya kwanza, tukaokoa kona, lakini mpira ambao ulikuwa mchezoni watu kama walijisahau wote, wakavutika mbele, nyuma yao wakasahau ile cross imepigwa, tukaweza kufungwa goli, goli ambalo liliambatana pia na sisi kuwa wengi wao kuwa wachache. Nadhani ile hali ya kutaka kulazimisha lazima tusawazishe, tunakwenda half time tunarudi, tumejaribu kuzungumza, bahati mbaya tukaja kufanya kosa lingine wakapata goli la pili ambalo likawa limetumaliza kabisa. Lakini yote kwa yote nikili hatukuweza kutumia upungufu wa mtu mmoja waliokuwa naye na wenzetu wa kinidhamu walikuwa wako bora zaidi, tukashindwa kusawazisha goli na tukaweza kuwapa nafasi ya kupata goli la pili.
Uwanja huu kwenu unakuwa mgumu sana kwenye michezo hata ya ligi kuu na pia kwenye kombe la FA leo tumeona. Ni quality ya Azam FC inawapa shida ama nyinyi Mtibwa Sugar bado hamjasimama kidete?
Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Mara unapofanya kosa mwenzio akilitumia vizuri anaweza akashinda mchezo. Nadhani kikubwa ni makosa machache tuliyofanya yameweza kutugharimu. Lakini mchezo wa mpira kama uko vizuri, sehemu yote unacheza unapata matokeo.
Kombe la FA tayari mmeshachomoka kuanzia hii mechi. Ligi kuu pia matumaini sio mazuri kwenye kutoa ubingwa. Msimu huu Mtibwa Sugar, matarajio yenu ilikuwa nini hasa? Malengo msimu huu?
Kama una kumbukumbu nzuri, tuko na miaka karibu mitatu nyuma tuna struggle kubaki kwenye ligi kuu. Kikubwa tunaendelea kujenga kikosi na imani yangu tutaendelea kuimarika na kuijenga timu yetu kurudi kwenye ile hali ya kawaida ya Mtibwa Sugar. Hilo na uhakika nalo tutalifanya. Asante.